Habari mpenzi mtazamaji ambaye unaniangalia saa hii. Leo hii natamani tushirikishane jambo moja kuhusu ibada. Ibada ni nini? Vijana wengi yawezekana hawaelewi na yawezekana wakawa wanashangaa, huyu kijana anataka kuongea habari za ibada inakuwaje? Ibada ni nafasi ambayo Mungu amempa mtu ili aweze kurejea kwenye asili ya kuumbwa kwake. Je, unalifahamu hilo? Na kama unalifahamu, unalichukulia kimakini na kimkazo kama lilivyo swala hili? Mungu ameruhusu ibada ikurudishe kwenye asili ya kuumbwa kwako. Hilo moja. Pili, Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa nini amesema msimpe ibilisi nafasi? Ibada ni nafasi ambayo Mungu amekupa ili urejee kwenye asili ya kuumbwa kwako. Kwa hiyo Mungu anasema usimpe ibilisi nafasi, maana yake anasema usimruhusu ibilisi aingilie ibada yako. Yaani usimruhusu ibilisi akutoe kwenye chanzo cha kuumbwa kwako. Endelea kunifuatilia, utaelewa zaidi ni nini hasa nakiongelea na ni wapi ninakupeleka. Hii ni channel yangu Ron Fireman kwa lengo la kuongea na vijana wenzangu ili tuweze kuelewa ni nini tunatakiwa tufanye. Mungu akubariki sana. Karibu.